Wahisani hao wameamua kurejesha mkono kwa jamii kwa kuwapa wahudumu wa afya vifaa hivyo ili kufanikisha huduma.
With the two cases of confirmed COVID-19 cases, one of the things we need most are the PPEs. And I'm happy with our partners, with the stakeholders, with part of our board, Webuye County Hospital, for what they have given us.
Walitoa vilevile chombo cha kuwatakasa wanaoingia hospitalini humo kando na kunawa mikono.
In places where you have a high volume of people passing, it's more efficient because within a few seconds, with somebody passing through the booth, the whole body is sanitized. And so as part of the call to fight COVID through sanitization,
That we should not always be very fast in receiving. Those people who are able, can they come up also and assist the community? It is very important that we return to the community.
Daktari msimamizi wa hospitali hiyo anasema kwamba wagonjwa wengi wameogopa kutembelea kituo hicho kupokea matibabu kufuatia kuripotiwa kwa wagonjwa wawili wa homa ya Corona waliolazwa hospitalini humo.
Don't be afraid to come to the facility because of Corona. We won't take you to quarantine. All these measures are to ensure that while here, our staffs and the clients are safe. So once again, our services are available, all of them.
Hata hivyo, waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa amewataka madereva wa masafa marefu kutotumia njia za mkato kuingia nchi jirani ya Uganda ili kuepuka vipimo, kwani wanahatarisha maisha yao na ile ya wakazi wa eneo hilo.
Na niko naenda kuongea na waziri CS Macharia, yule anahusika na mambo ya transport, ili tuhakikishe ya kwamba tunasuluhisha hii shida ya malori hapa. Na pili, pia hizi lori zisitumie hii barabara, sababu ile ya Malaba, that's an international highway.
Nikiripotia K24 kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu John Makuba.